Mkoa wa Simiyu umetenga zaidi ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya utekelezaji wa mkataba wa afua za lishe kwa kipindi cha Julai 22 hadi Juni 2023, ikiwa ni kutekeleza agizo la serikali kwa halmashauri zote nchini.
Mimi Dr. Yahaya Nawanda, mkuu wa mkoa wa Simiyu, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa kaka yangu CPA Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Mwanza,
Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda ameyasema mara baada ya makabidhiano ya Mwenge.
ambayo jumla ya shilingi milioni 537.2 zilitengwa kati ya fedha milioni 622.4 ambazo tulitakiwa kuzitoa. Halmashauri zote zimetekeleza mkataba wa lishe kwa kuhakikisha kwamba zaidi ya fedha ya shilingi 1000 zimetengwa katika kipindi cha bajeti kilichopita, na kila mtoto wa chini ya miaka 5 tuliweza kupeleka fedha.
Taarifa ya mradi wa maji inatolewa na kaimu meneja wa RUWASA wilaya ya Busega Safieli Senzota.
Mradi huu wa maji katika kijiji cha Kiloleli unagharimu jumla ya kiasi cha shilingi milioni 974,387,123.7. Faida za mradi huu ni kuongeza kiwango cha upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi 5827.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa Abdalla Shaibu Kaim anakagua mradi wa maji na kisha kuuzindua, huku akitoa maelekezo kwa wanaofanya shughuli za binadamu.
Tunaamini kupitia mradi huu unaenda kuwa mkombozi katika kuwasogezea wananchi huduma maji safi na salama yenye nia na azma kwenda kumtua mama ndoo kichwani. Na kwa dhati kabisa, kwa mapenzi makubwa ya Mwenge Uhuru, toshe kusema kazi imefanyika, na sisi kama Mwenge Uhuru toshe kusema tumeridhika na mradi na tupo tayari kwa ajili ya uzinduzi wa mradi wetu. Lakini kabla ya kuendelea kwenye hatua ya uzinduzi, niseme kwa upande wa RUWASA, pamoja na kuwapongeza kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo umeifanya, pia tunaendelea kutoa maelekezo, sheria, taratibu na miongozo ipo. Tujitahidi sana kuendelea kuzingatia umbali wa mita 60 katika uwepo wa vyanzo vyetu vya maji.
Wananchi wanafurahia mradi wa maji.
Kabla ya mradi huu wa maji tulikuwa tunachota maji ziwani.
Kwa tunachota maji mwaloni na kwenye mabwawa.
Kutoka hapa wilaya ya Busega iliyopo mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki wa PBTV.